Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni, ambapo moja kati ya wasanii wakubwa tu ambaye huyu hapa si mwingine bali ni hitmaker wa nyimbo ya Naanzaje, ni moja kati ya latest songs ambazo zimetoka hivi karibuni. Sasa katika huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na katika mitandao ya kijamii ni kwamba Diamond bwana ameonekana akiwa anatupa madongo mengi tu kwenda kwa wasanii wengine, kwa sababu sasa hivi bwana ukipita huko Instagram unakutana na tofauti ya matukio. Ni kwamba kama vile upepo unabadilika kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na ukiangalia vizuri ni kwamba ukicheki zile ngoma ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sasa hivi kidogo kama vile moto wake umepoa, kwa sababu nataka nikuelezee kuhusiana na hii ngoma ambayo ilitoka. Diamond ametoka mangoma mbili hivi mfululizo, na katika hizi ngoma zake mbili Diamond moto umekuwa ni tofauti na the way ilivyokuwaga hapo before, yani tofauti na zamani, kwamba hapo zamani bwana unafahamu kabisa kwamba Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanakimbiza zaidi views YouTube, lakini sasa hivi imekuwa ni wa kawaida yani, sio mtu ambaye anakimbiza views kupitiliza, lakini hiyo sasa hivi imekamatwa, hiyo nafasi imekamatwa na ALIKIBA pamoja na Harmonize. Ni kwamba Harmonize na ALIKIBA wamekuwa wakiachia ngoma bwana zinakimbiza views haraka haraka kupitiliza. Hii ni kutokana na ile sponsored by au swala zima la promotion, yani imekuwa ni kubwa sana, yani wamekuwa wakipromote zaidi ngoma zao ili ziweze kwenda mbali au kupata views wengi YouTube. Tofauti na Diamond sasa hivi anaonekana kama vile amehama upande huo, na kitu ambacho Diamond anafanya sasa hivi ni kwamba anaposti kule Billboard, anaposti katika Billboard za kule Marekani. Yani kwa mfano kama pale New York katika ile sehemu ambayo ni maarufu sana, kuna mabango mengi sana ambayo wasanii wengi huwaga wanatangaza pale kazi zao, inaitwa New York Times Square. Hapo ndipo unakutana na zile ngoma za baadhi ya wasanii kama vile akina Rayvanny na za kwake mwenyewe pia Diamond Platnumz huwaga anaziposti pale kwa lengo la kuhakikisha kwamba zinapata streams zaidi katika platform tofauti tofauti kama vile iTunes, Spotify na Amazon Prime na sehemu nyingine kibao, ambapo streams hizo zinaingiza mpunga zaidi tofauti na hata YouTube. YouTube katika swala zima la malipo bwana iko nyuma ukilinganisha na hizo streaming platforms nimetoka kukutajia. Sasa kwa wasanii kama vile wakina ALIKIBA bwana, wao wamekuwa wakikimbiza zaidi YouTube kwa sasa hivi, ALIKIBA na Harmonize. Na Harmonize sasa hivi wasanii wake wote mpaka kile alivyotoa naye pia ngoma yake ilikimbiza views milioni 1 ndani ya siku moja, na Ibra naye pia amekuja kutoa ngoma yake ya Jipinde imekimbiza views milioni 1 ndani ya masaa 19 tu. Sasa kwa mfano kuna hii issue ya ngoma ya Diamond na ALIKIBA, ni kwamba ngoma ya Diamond bwana ilikuwa inakwenda mdogo mdogo na ngoma ya ALIKIBA ilikuwa inakimbiza. Nazungumzia hiyo ya Diamond Platnumz na pamoja na ALIKIBA nyimbo yake ya Jealous. Sasa kwa sasa hivi upepo umebadilika, ambapo ngoma hizi zote tokea zitoke zina takriban ya wiki tatu, na kwa ngoma ya Jealous sasa hivi ina views 6,800,000 ikiwa na wiki tatu, lakini ambapo ilikuwa inaikimbiza ngoma ya Diamond, lakini sasa hivi ni kwamba imepitwa. Sasa kitu cha kushangaza ni kwamba kwa sasa hivi imeshapitwa tayari. Sasa hivi ngoma ya Diamond Platnumz bwana ina views milioni 7 cash, ikiwa na yenyewe pia ina wiki tatu. Nazungumzia ngoma ya iyo ya Diamond Platnumz sasa hivi bwana inakimbiza kupiti, yani imemzidi ALIKIBA, wakati ukizingatia kwamba ngoma ya ALIKIBA ilikuwa imetangulia. Na kwa sasa hivi hapa nimecheki, sasa hivi ni wiki ya 4, ngoma hiyo ya iyo ya Diamond Platnumz ina views milioni 7,200,000, tofauti kabisa na Jealous, tofauti na ile ngoma ya Jealous ya ALIKIBA ambapo yenyewe Jealous ya ALIKIBA ina jumla ya views, ikiwa hii hapa ni wiki ya 4, ina jumla, nikicheki hapa ngoma hiyo ni kwamba ina jumla ya views takriban milioni 6,800,000. Yani ni tofauti kubwa sana na inaonyesha kabisa kwamba mambo yamekuwa tofauti kabisa kwa upande wa mtu mzima ALIKIBA. Sasa hiki kitu bwana ni kwamba Diamond bwana ameonyesha kabisa kwamba kuna issue nzima ya watu kukurupuka na kununua views na vitu vingine kama hivyo. Hivyo basi aliweka post ambayo ilikuwa kama vile alikuwa anatupa dongo kwa wasanii hao hususan ALIKIBA na Harmonize, ambapo Diamond yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story aliandika kwamba acheni maisha ya kufeki kwa ajili ya sifa, maana vya feki havidumu na mwisho wake ni aibu. Hii ni kama mara ya pili Diamond Platnumz amekuwa akitupa madongo kwa wasanii hao
Kwa issue nzima ya kufeki, yani kama vile wamekuwa wakikimbiza sana YouTube lakini ngoma zao hazipati zile baada ya muda ngoma zao zinabuma. Na hata ukiachana na hilo pia vile vile amekuwa pia alishawahi kuwapondea pia wasanii wenzie kuhusiana na issue kama hiyo ya kwamba waga wananunua views, wanakimbia views wengi, wanakimbiza views wengi sana YouTube fast fast, and then baada ya muda zinabuma. Lakini hata ukiangalia tu mapokezi ya ngoma zao mtaani yanakuwa ni tofauti, kwa sababu mtaani unakuta kuna zile challenges, dance challenges, ambapo Diamond waga anakuaga na, yani akitoaga ngoma dance challenges zinakuwaga nyingi sana tofauti na wasanii wengine. Sasa page nyingi sana sasa hivi zimeposti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba star wa muziki barani Afrika Diamond Platnumz ametupa dongo gizani kwa mahasimu wake baada ya video ya wimbo wake wa Iyo kufikisha watazamaji milioni 7,300,000 kwenye mtandao wa YouTube. Kupitia Insta story yake, Diamond ameandika kwamba acheni maisha ya kufeki kwa ajili ya sifa, maana ya feki havidumu na mwisho wake ni aibu. Ujumbe huu wa Diamond Platnumz unatajwa kuwa ni dongo kwa mahasimu wake, hususan wahasimu wake wa muda mrefu ALIKIBA na Diamond Platnumz. Hiyo ni baada ya watu kuanza kushindanisha video yake ya Iyo na video za ALIKIBA kama vile Jealous ambayo mpaka sasa ina watazamaji milioni 6,800,000 tu kwenye mtandao huo wa YouTube. So hayo yalikuwa ni maneno tofauti tofauti kutoka page tofauti tofauti huko Instagram. Sasa pia vile vile kumekuwepo na maoni kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao ni wadau wa muziki na wanafuatilia swala hili, na hiki ni kitu ambacho kimekuwa watu wamekizungumzia kwa muda mrefu sana kuhusiana na mlipuko wa wasanii kukimbiza views kwa muda mfupi, yani kufikisha maviews wengi ndani ya muda mfupi, imekuwa kama vile ni ligi, lakini katika ushindani huo ni kama vile Diamond bwana amejitoa. Sasa kwa mfano huyu hapa anaitwa Mick Malik Lik amesema kwamba bwana sasa anajiambia yeye mwenyewe. Huyo hapa Franklin Latino amesema kwamba bwana ngoja Kiba atweet, aweke tweet moja tu iwaume familia nzima. Tunafahamu kabisa kwamba ALIKIBA bwana huaga anadondoshaga tweet moja tu huko Twitter, alafu ina trend Instagram, kitu cha ajabu, and then inakuwa inawatafuna familia nzima, kama ile ambayo alimuitaga Diamond Sadala. Ile bwana ilimgusa mpaka Diamond mwenyewe akawa analalamika. Kama unakuta sometimes na yeye pia anaposti anajiita Sadala mie pesa anatoa wapi, na ili kumprove wrong ALIKIBA ikabidi Diamond anunue gari ili aonyeshe tu kwamba yeye ana pesa, kwa sababu ALIKIBA alimchana kwamba we ni Sadala huna pesa. Na ndio maana hata huko Forbes hawawezi wakakosea, hauwezi ukashindana na Forbes. So hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vimehappen. So huyu hapa anaitwa Zedi Charles amesema kwamba bwana sasa tumegundua nani ana wivu na nani ana force bifu. Mara zote Diamond ndo huwa wa kwanza kumchokoza ALIKIBA na wala Kiba hana time naye, yani king will always be king. Huyu hapa mwingine anaitwa Ali Mganga 90260 amesema kwamba sasa hapo kuna ufeki gani? Acha ulimbukeni wewe domo. Mtu mwingine anaitwa Champel Ismail amesema kwamba sasa mbona kama anajiambia yeye mwenyewe. Huyu hapa anaitwa Hols Young underscore amesema kwamba ila amewasotea hao views balaa, sisi tulishasahau tunawaza ngoma mpya sasa hivi. So hivyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu tofauti tofauti huko Instagram, na wewe pia kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.